Ni wasanii wachache ambao ukimwomba anakupa. Ni wasanii wachache sana. Na mmoja ni Harmonize. Namba ya ajali, namba zake una ngoma kali wewe anakuheshimu, mnafanya. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba nimeingia katika namba za sasa hivi na naenda vizuri kwa sababu milioni ngapi?
Bonge la hit song mpaka linafanya vizuri.
Yeah, ina streams ya kutosha. Kwa hiyo ni EP pia ni ngoma ambayo unajua kama hivyo wewe umesema ngoma ya Alikiba, kuna mwingine anasema ngoma ya Chidi Benz nimeshindwa, kuna mwingine anasema nipe ripoti remix, kuna mwingine sio anasema sana vita ni vita. Kwa hiyo katika EP yangu kila mtu ana ngoma yake, yani kitu ambacho nilikuwa nakitaka sana. Yani sio kwamba mtu mmoja watu wote wanapenda nyimbo fulani. Kwenye EP yangu nimefanikiwa kwa sababu kila mtu anapenda nyimbo ambayo yeye anaona kwake yeye inamfaa. Kwa hiyo EP inaenda vizuri na nafanya uzinduzi nafikiri baada ya kama wiki 3 hivi. Nitafanya uzinduzi wa yani listening party, lakini pia nitatoa nitatoa kwa watu ambao sio nyie waandishi.
Listening party. Video.
Mtakuja waandishi na watu wengine tofauti na viongozi wa muziki, BASATA, watu wapi viongozi wa muziki, baraza la sanaa pia nitawaita. Kwa hiyo ili tusikilize, tu enjoy muziki, tu enjoy vitu ambavyo ndio maana ukisikiza ile ngoma kuna mabongo flavor mengi sana mule ya watu wa zamani ambao nimewakumbusha.
Sure. Ile Bongo Flava yenyewe.
Yaani bongo flavor yenyewe ile, kwa sababu this time watu tumehama kwenye mapiano, tumehama kwenye muziki ambayo sisi sio muziki yetu. Tu nimewarudisha katika bongo flavor watu wengi kabisa ambao walikuwa wamemiss.
Nice. Tuzungumzie hapo hapo. EP yako still bado kuna ngoma ambazo imebeba EP. Wanasema kipogo hivyo hata album.
Yes.
Unatoa ngoma nyingi, unakuta labda ile remix ufanya na nani na Spark ndo favorite song yako, labda ufanya na Chidi Benz, mwingine Vita ni Vita naipenda, lakini labda sisi tumezoea kizazi nani kizaza na Alikiba.
Spark. Yeah. Kizaazaa, yeah.
Speak hapo hapo. Tulitegemea kuona umekutanisha wasanii wengi sana. Tunamwona Alikiba, tunamwona na bwana Harmonize mle ndani na kina Chidi Benz.
Ndio.
Kuna wasanii wengine nili brother Tunda kama umebagua.
Kama
Especially wasanii wa WCB haujaweka na ndugu zako ambao wengine wanakili kwa kukubali. Kama Harmonize alikuwa anajiita Tundamani wakati yuko Mtwara. Unakumbuka kwa kitu eh? Alikuwa anajiita Tundamani wakati yuko Mtwara. Pia naamini kuna wengine wakina Mbosso wanakili kwa kukubali. Haujawapa nafasi.
Yeah, mimi kabla ili pia haijatoka nilimtumia ngoma
Mbosso.
nani? Sio Mbosso, Rayvanny. Rayvanny nilimtumia ngoma nafikiri. Nilimtumia ngoma Rayvanny akasema bwana tutaweza kufanya, niko hivyo, niko safari, nikirudi brother tunafanya. Rayvanny tangu yuko kule alisema kwamba tutafanya kwa sababu kuna ngoma Ngongingo ile alisema dai ngoma mimi tufanye remix nikae humo. Na juzi kati kabla ya EP kutoka alikuwa anataka tufanye remix ya mimi nakupenda ndio maana nang'ang'ania. Bwana tufanye wewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo katika mipango yangu na kabla hata ya move kwenda kutoka na sehemu yote. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nina mpango naye na tutafanya tu ngoma.
Okay, nice. Pia kumekuwa na hii dhana lakini na nimefurahi kuona Tunda hayupo katika hii dhana ambayo watu wengi wamejijengea. Msanii mkubwa ambaye kuna kipindi fulani alikuwa anafanya vizuri akaja akakaa kimya, au sio? Akija kumeet na wasanii wengine wa new generation lazima ng'ang'anie kwa nao karibu, yani tunafuatana fuatana, tungetemea kuona Tunda anakwenda Konde, Tunda naye yupo, kwa lugha nyepesi kumzungumzia Konde. Tunda amekataa kabisa. Tunda yani kakataa ule uchawa, kakataa ile kumzungumzia mtu. Tunda anafanya kivyake biashara zake, that's why Tunda amesimama peke yake. Hii imekaje umeamua kujitofautisha na wengine ambao ukipata nafasi kufanya collaboration na wasanii wa new generation lazima wakumbatie kweli kweli? Tunakuja kuona makesi kwamba amenidhulumu.
Yeah, kitu kikubwa ni kwamba mimi nafanya tu muziki wangu. Kwa hiyo kumtafuta Harmonize kufanya naye muziki. Na Harmonize atamwambia, brother bwana, mbona utaibuki nini bwana? Tukae bwana tufanye, kuna mabiti kibao, unajua ile. Lakini yani nampa time, unajua mkifanya muziki unampa time afanye mambo yake. Sasa mtu na mtu kila anapoenda, na Kajala naye afanyaje sasa? Kama yeye ndio kila sehemu na Kajala naye ndio wapi? Kwa huyo ana maisha yake na vitu vyake vya kufikiria vingine tofauti na kwa mimi nikishafanya naye muziki, tumeweza kufanya muziki, tunampa tunapeana time. Tukikutana muda hata unakuwa unacho cha kumwambia mtu naye anakuwa anacho cha kukwambia. Lakini kila siku mpo tu mwisho mtakaa mtawasema watu tu. Yule fulani vipi? Yule bwana Nuksi yule. Sasa kwa sababu mmeongea yenu mpaka imeisha, mtu wake mnaweza kuwasema watu. Kwa point kubwa ni kwamba mimi sina tabia ya kumganda mtu. Mimi nina tabia ya kumganda mke wangu tu. Mke wangu ambaye tuna sokoni wote mimi siwezi kumkazia.
Japokuwa sishuki, lakini nataka kwenye gari namsikilizia, lakini tu Na nani namsogelea huku na ikoki kidogo.
Na nani anasogelea wife? Mambo ya kuku.
Okay. Ukaribu wa Tunda pamoja na Harmonize umekuwa ni kitu ambacho uliusifia sana tabia ya Harmonize toka ukaribu wenu muwe karibu sana. Na utofauti gani ambao Harmonize anao na wasanii wengine ambao tunafahamu na wengi wao umekuwa ni vigumu sana kumuona Tunda akiwazungumzia kwa mazuri kwa siku hizi za karibuni? Utofauti gani ambao anao Harmonize na wasanii hao?
Harmonize nataka wote mpate.
Kuna wasanii watakiwa mpaka.
Wengi sana. Karibia.
Sifa ya kuzushiwa kwamba anawadhulumu.
Kina Hichi Babu anaenda viral na wanadhulumiwa, atimize ahadi.
Yaani ujue mtu kama H Baba ni mshikaji wangu sana. H Baba yeye ni mwanamuziki. Na kani kuna nyimbo H Baba kamshirikisha Harmonize.
Attitude.
Ameshirikishwa.
Ameshirikishwa ile.
Yeah.
Anasema ya kwake ile nyimbo hakulipwa.
Ile nyimbo ni ya nani?
Harmonize featuring nani yule jamaa Awilo and H Baba.
Awilo. Umeona sasa? Kama sasa hivi hapa Harmonize aseme mimi ngoma Badman sipati. Unapataje ngoma Badman yako? Kwa lazima upate kwenye chako. Lakini Harmonize nilivyokaa naye mimi kwa muda mchache kumzungumzia ni kwamba anataka wewe upate na yeye, yani ampate wote. Mimi mkataba wangu wa Boomplay ibidi achukue asilimia. Bwana, hii nyimbo Badman ilikuwa chukua asilimia. Lakini akasema mimi sitaki asilimia, wewe chukua zote.
Bana,
Hata Alikiba pia. Bana, nyimbo hii, nyimbo ya kizaazaa hii, atakiwa wewe upate asilimia kadhaa, mimi nipate asilimia kadhaa. Wewe pata wewe.
mwanangu maliza.
Maliza tu fresh. Lakini watu wengine sasa, hey, hadi Boomplay mnaenda wote. Haiwezekani. Nimeona, unajua sababu yangu unaelewa. Kwa point kubwa nimegundua ni mtu fulani ndio ambaye mnataka mpate wote. Alafu pia hata the way anavyokukarimu. Mimi sometimes nani naweza nikafika kwa Harmonize pale, yani the way anavyokarimu tu unajua hey, yani sio kawaida, yani juu ya kuchukulia, yani kawaida tu.
Tofauti mataifa kwenye bro
Kwa yani anakupa tu yani huduma fulani hivi yani ya kitunda, yani kama wewe mimi msanii mkubwa napewa huduma hii.
yenyewe. Kabisa.
Nini kinataka brother? Kuna uko sawa, kuna hiki. Yaani mtu bwana kile kiko sawa, mna kitu.
Bwana umekula. Yaani ipo kama Alikiba vile anapopita kiasi nini.
Yes, yani Alikiba yani.
Uko poa na kwa nini umeandika hivi?
Mimi ni ambassador. Kwa nini unauliza sasa?
Okay.
Ni kwa nini unauliza?
Okay. Sawa, ni brand ambassador, nice bwana.
Yes.
Kwanza hongera kwa performance nzuri ya kuvutia na ubunifu ambao umeufanya ulikuwa ni mkubwa sana pale Taifa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilistuka kwamba Tunda anaweza akafanya kitu kama hiki katika umati wa watu, ubunifu mkubwa sana. Lakini kuna baadhi ya watu wa imani wameenda kiimani zaidi kwamba hakikuwa kitu sahihi. That's why tumeona kina Gwajima na baadhi ya wachungaji kwenda viral. Tuzungumzie kwa kuhusu kwanza ubunifu wako na tuzungumzie kuhusu viongozi walikopost.
Yeah, mimi sisi tulifanya sanaa. Tuli create ile theme, tuliona tunaweza tukaifanya, ila pale kuna vitu viwili ambavyo vimetokea. Yaani sisi tume create ile theme ya msiba kwamba tunawazika watani wetu wa jadi. Kwa hiyo kilichotokea pale ni kwamba sanaa yetu au ubunifu wetu tuliofanya pale kwa namna moja au nyingine tumegusa imani za watu wengine. Kwa hiyo kikubwa kwa tulivyogusa zile imani, maneno ambayo ametumia Stan kwenye kuaga kumwaga utopolo, ametumia maneno ambayo Wakristo pia wanatumiaga sana. Mavazi alovaa nini. Kwa hiyo sisi tujaribu, kwa sababu tunajua sanaa ni uongo unaofanana na ukweli. Kwa hiyo tumeweka sisi tukaamua kuifanya ile sanaa yetu isionekane uongo sana, tumeingia sana kwenye ukweli, lakini kwenye ukweli ambao tumeingia hadi maneno ambayo ametumia Stan ni maneno ambayo yamegusa dini ya Kikristo moja kwa moja. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba tumetakiwa tuombe radhi kwenye hili na tumeomba tuombe radhi ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu maisha yanatakiwa kuendelea. Kwa hiyo tusikae kila siku tukazungumzia swala moja tu. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe radhi ili maisha mengine yaendelee, na ndio kitu ambacho tumekifanya.
Nice. Posti ya Gwajima ilizua hisia na taharuki kwa baadhi ya watu mpaka kiongozi ameweza kuposti na kwenda kuandika vitu kama vile, na aliomba klabu ya Simba kwenda kuomba radhi na klabu ya Simba ilifanya hivyo. Niambie, wakati ile posti na posti ulikuwa wapi na nani alikupa taarifa na ilikushtua kwa kiasi gani juu ya career yako ya muziki?
Mimi ile posti ilinikuta wakati nishaambiwa niombe samahani. Yaani nijue nishaambiwa naomba radhi.
Kwa hiyo ndio hii post ilinikuta. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mimi haikunistua au sana kwa sababu kwamba nikaomba, kwa sababu tayari kuna viongozi wa dini tayari walikuwa washalizungumzia hilo swala na natakiwa niombe radhi. Kwa hiyo haikunistua kwa sababu tayari kwa nishapata taarifa kutoka kwenye viongozi wa dini ya Kikristo kwamba nataka niombe radhi. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba nilifanya tu hivyo na nitaka ni post, yani kama post yangu ya press ingewahi, yani kama yule mtu ambaye anaandaa cover angeniwaishia kunitumia post, ndio maana post yangu ya press ingewahi kabla ya post ya ambayo Gwajima amepost.
Okay, sawa.
Yeah.
Tulizua pia taharuki kwenye Simba Day. Kuna baadhi ya watu walilaumu msalaba, kuna baadhi ya watu walilaumu kuhusu maandiko. Kama msanii, na imani kuna research ambayo umeifanya na watu wamekuja kucomment na wengine imani wenye hasira kali, hata DMs pia walikufuata kukwambia. Waliumia sana wapi? Kutumia maneno ama kwenda na msalaba pale uwanjani?
Yaani mimi bwana, ndio maana hapa nashindwa kuelewa. Yaani nimeitwa na BASATA na nikaambiwa tatizo ni ule msalaba aliotumia na maneno ambayo yametumika mule ni maneno kabisa ambayo yamegusa dini moja kwa moja bila kujali mna act au mnabuni. Kwa hiyo ni msalaba pamoja na maneno aliyotumia Stan na vazi alilotumia. Yaani vazi alilotumia ni vazi la padri kabisa kabisa. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu hivyo ndio vilileta complain katika show yetu au katika ubunifu wetu ambao sisi tumeubuni.
Nice. Saa 6 mchana na dakika kama 27 ilianza kusambaa posti bana TundaMan amefungiwa miezi 6 na BASATA na kuna faini ambayo inakuja. Baada ya kufanya research, nakumbuka kiongozi wa BASATA mmoja alikanusha kwamba hatujamfungia bwana TundaMan kwa sababu amefanya pale ni sanaa. Kama kuna sehemu yuko sawa kama BASATA, walezi wa wasanii tutamuita na kumwelimisha. Kabla mfafanuzi wa BASATA kutoa ufafanuzi huo, zile taarifa ambazo ulikuwa unasikia kwamba umefungiwa, ulizipokeaje na zilikuumiza kwa kiasi gani?
Ya, mtu wa kwanza kuposti ile swala alikuwa ni Maimartha wa Jesse. Maimartha nilimtafuta mimi binafsi kwa sababu inawezekana yeye Maimartha anajua mimi nimefungiwa, mimi mwenyewe msanii sijui. Kwa labda yeye ana chanzo cha kufungiwa ili mimi anielekeze vizuri. Nilimpigia na akawa simuelewi yani. Tunda, niambie mdogo wangu, afu chwa. Kwa baadaye nikaona kamefuta ile post, lakini nilijisikia vibaya kwa sababu mimi nilifanya sanaa yangu kama sanaa yangu. Unajua sanaa unaweza kuifanya afu ukapitiliza zaidi, au ni unaweza kufanya ubunifu kwa upitiliza zaidi, ukagusa kwenye kitu cha mtu au imani ya mtu. Kwa hiyo mimi ndio maana hata BASATA walivyoniita kama walezi wangu wa muziki wangu na wazazi wangu wa muziki. Kwa hiyo nilivyoenda pale na kweli hawakunilaumu, wamenielewesha. Ujue kwamba bwana, hiki kitu mchokifanya hiki hapa sawa, hapa sawa, hapa hapa unaona hapa hapa umezidisha kidogo, hapa sio sawa. Hiki kimekaa vizuri sio sawa, hiki sio sawa. Kwa sababu naweza kukuta nimekifanya bila kujua. Kwa sababu mi ni Muislamu lakini Stan ndo Mkristo. Kwa hiyo tunaweza tumefanya kitu pale kama tuna act lakini tukawa tumekizidisha. Kwa hiyo bila kujua. Kwa hiyo mtu kumhukumu mtu akafanya kitu ambacho hajakijua moja kwa moja pia sio kitu kizuri. Kwa hiyo tukamwambia sisi kitendo cha kiungwana, kama ni turadhi, kama mmekosea kufanya kile kitu, basi maisha mengine yaendelee. Na kwa hiyo ndio maana leo tumeita press, tumeomba radhi kwa kitu ambacho tumekifanya bila kujua kama tulikuwa tunawakwaza watu wengine.
Okay, sawa.
Yeah.
Sawa.
Okay, kesi za uingiliaji ama kukatazwa kwa wasanii katika ubunifu wa masuala ya kidini, tumeona baadhi ya video zimekuwa zikipata labda kujajiwa jajiwa ama zingine kufungiwa kabisa kwa kuingiza baadhi ya vipande ambavyo vinaonyesha uhalisia wa dini, zimekuwa ni nyingi sana. Mpaka juzi kati tunaona Bro Tunda naye amekutana na situation kama hiyo ambayo imekuja kukuhusisha kama kwenda kuidhalilisha dini. Labda kwa mtazamo wako ama kwa tafsiri yako unavyoona ili swala tunapoendea linaleta hofu kwa wasanii katika kujenga ubunifu ambao unaendana na vitu ambavyo vipo kichwani mwao, labda kiuhalisia atakutana ana idea ya kufanya kitu fulani ambacho lazima ataingizia uhalisia labda wa dini ama kitu fulani ambacho kinaenda kwenye uhalisia wa maisha ya watu.
Yaani kwenye hilo nafikiri sana, yani ujue kuna posti, kuna comment aliandika Masanja mkandamizaji kwa Steve Nyerere. Kwa mtu alifanikiwa kuiona?
Ngoja ni search hapa.
Yaani ngoja tafute, naweza nikaongeza chumvi au nikapunguza chumvi ikawa tena taharuki nyingine.
Kwa swala la dini sasa hivi niko serious kabisa kutaja mambo, sitaki tatizo.
Kwa Steve Nyerere.
Chief Steve Nyerere akaposti nani, aka comment Masanja mkandamizaji.
Okay, sawa. Nafikiri kwenye post ya Simba.
Hii hapa hii screenshot. Ukisoma tu utaona.
Mimi nadhani nyinyi ndio mnayakuza. Simwache jamani, hii kitu mnaofanya itakuja sababisha hata kwenye move zetu mzuiliwe kufanyia kanisani au kufanya kama wachungaji. Nadhani waliokosea basi wasamehewe bila kuwaomba msamaha.
Yaani kama ilikuwa tatizo, unaona sasa swali lako uliouliza wewe. Kwa sababu anaona huyu mtu huyu Masanja ni actor pia au sio, ni kwa hiyo unaona kwamba mtu kama Steve Nyerere ameposti hilo swala, ujue kuna mtu mwingine anakwambia bana, hapo mkosea mdogo wangu 1 2 3 4. Unajua kuna njia ya kumwambia mtu ujue hakuna kabisa mimi nimekosea, nahitaji kuomba radhi. Alafu kuna njia nyingine ukimwambia mtu anaweza kuomba kuona kama wewe mbona unanikosea. Kwa sababu mtu neno pole ni neno fulani ni decent sana. Lakini mtu akukanyaga kwamba pole, unajua sema ngumi zitatokea tu kwa sababu nini wewe umenikanyaga tena unanikaripia. Kwa hiyo Masanja kaongea kitu fulani hivi kizuri sana, kwa sababu mkimlaumu Tunda moja kwa moja kuna watu wengine watapata tabu sasa.